Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, leo nakuja na King of Drama au Drama King kutokea Plus One Marekani. Nikiwa namzungumzia mtu mzima Kanye West ambaye kuanzia mwaka jana amekuwa ni mtu ambaye ana drama nyingi, moja kati ya wasanii ambao wana story nyingi, kila siku anakuwa na story mpya kuhusiana na maisha yake. Na tutakumbuka mwaka jana kulingana na jinsi ambavyo alikuwa na drama nyingi, ni mwaka ambao alipoteza deals kibao, ikiwemo makampuni ambayo alikuwa akifanya naye kazi mengi alijitoa kwenye ushirikiano wao wa kibiashara na kumfanya mtu mzima Kanye West kupoteza karibuni asilimia kubwa sana ya utajiri ambao alikuwa nao. Lakini pia aliweza kutalakiana na baby mama wake Kim Kardashian, na aliingia pia kwenye mahusiano mawili matatu ambayo pia hayakufanya kazi, ikiwemo pia drama za yeye kunyimwa kuona watoto wake. So ni mwaka ambao ulikuwa na drama nyingi kinoma kwa mtu mzima Kanye West, na mwaka huu pia umeanza vile vile ambavyo alimaliza mwaka uliopita, ikiwa ni mwaka ambao pia amekuja na drama kibao, na drama ambayo ameamua kuanza nayo round hii ni kuanza kugombana na watu ambao wamekuwa wakimrekodi, hasa mapaparazi. Paparazzi ni watu ambao wanamvizia mtu maarufu au star yoyote kwenye engo mbalimbali ambazo wanakuwa wanamrecord videos and zinakuja kwenye mitandao tunaziona na kuweza kujua nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya masuperstar. So Kanye West amekuwa akibambwa na mapaparazi akiwa engo mbalimbali, akiwa na mwanamke ambaye yuko naye kwenye mahusiano, akiwa kwenye mitoko yake, lakini pia akiwa kwenye safari za kwenda kuona watoto wake. Paparazzi wamekuwa wakimotea mara kwa mara. So kuna tukio ambalo limetokea hivi karibuni, siku ya jana, I mean siku ya leo, ambalo limetrend. Unajua Marekani tunapishana kama saa 8 hivi, so sisi tulikuwa tumelala, wao wako macho. So kilichotokea ni kwamba Kanye West imevuja video ama imesambaa video ambayo inaonekana akijibizana pamoja na kugombana na paparazzi pamoja na moja kati ya shabiki ambao walikuwa wakimrekodi kwa kutumia simu zao. Na katika taarifa ni kwamba rapper sasa Kanye West ametajwa kama mtuhumiwa katika uchunguzi wa tukio la kihalifu, na hiyo inakuja mara baada ya kusambaa video ikimuonyesha Kanye West akijibizana paparazzi mmoja hivi kuhusiana na yeye kumrekodi, lakini pia kulikuwa na shabiki ambaye alimrekodi pia wakawa wanagombana. So video hiyo ilionyesha kwamba Kanye West alikuwa akiwafokea shabiki huyo wa kike pamoja na paparazzi huyo kwa kidai kwamba walikuwa wanamfuatilia maisha yake. Lakini kibaya ambacho 50 Cent amini Kanye West amekifanya ni cha kumnyang'anya shabiki simu yake, alimpora then akaitupa. So hilo swala limeonekana kwenye video ambayo shabiki alikuwa yuko kwenye gari, then walikuwa wawili, so mmoja, kila mtu alikuwa akirekodi kwa kutumia simu yake. So kwenye video ya moja kati ya mashabiki ilikuwa ikionyesha jinsi ambavyo simu hiyo ilinyang'anywa na mtu mzima Kanye West akaitupa kisha akaondoka kuelekea kwenye gari lake. Lakini pia Kanye West alikuwa anaonyesha kukerwa sana na jinsi ambavyo paparazzi walikuwa wakimfuatilia mpaka kwenye maisha yake binafsi nje ya sanaa, ambako kwenye video hiyo inaonekana akiwaambia paparazzi kwamba anataka kuwaona watoto wake bila wao kumpiga picha. So Kanye West alikuwa yuko kwenye safari zake za kwenda kuona watoto wake na paparazzi walikuwa wakimfuatilia na kumpiga picha. So kitu ambacho aliwaomba ni kwamba anataka kwenda kuona wanaye, so wasimpige picha kwa sababu hayo ni maisha nje ya sanaa yake ya mziki na nje ya drama zake kama ambavyo tunamfahamu Kanye West. Paparazzi alimwambia huwezi kwenda kuwaona nyumbani kwao bila kuja sehemu za public kama hivi, na maana anataka kuonekana. So kama unataka kuwaona wao bila sisi kuwepo, ni vyema ukaenda nyumbani kwao. Lakini Kanye West alisisitiza kwamba hiyo ni haki yake ya kuona watoto wake popote pale anapotaka na kwa muda wowote. So story kubwa ni mwendelezo hapo wa Kanye West kuendelea kugombana na watu mbalimbali, kuingia kwenye migongano na mashabiki, paparazzi. Lakini pia kama utakuwa na kumbukumbu nzuri ama kama hujapata taarifa nikupe, ni kwamba last year moja kati ya msanii ambaye alifanya interviews nyingi zaidi ni Kanye West, na kwenye interview hizo alikuwa akiishia kugombana na watu ambao walikuwa wakimfanyia interview ama watangazaji ambao walikuwa wakimhoji. Takumbuka kwenye moja kati ya interview yake aliwahi kumuuliza mtangazaji Morgan Peters kwamba una kiasi gani cha fedha kwenye benki yako mpaka wewe uweze kunishauri mimi? Kama unataka ushauri ni bora usikilize wa kwangu kwa sababu mimi nina fedha nyingi kuliko wewe. So alijaribu kumkausha damu au kumsimamisha damu mtangazaji kwa kujigamba kwamba ana pesa nyingi kuliko yeye. Lakini kwenye moja kati ya podcast ambayo alifanya pia, mtu mzima Kanye West aliondoka katikati ya podcast baada ya kuuliza maswali ambayo Yeye aliona hataki kuyajibu, so alichokifanya ni kuondoka katikati ya interview na kutengeneza drama. Huyu amekuwa ni drama king, kila siku anakuja na drama mpya, kila siku anatengeneza story mpya ambazo yeye mwenyewe anaamini zinampa nafasi ya kuweza kusikika zaidi. Tuachie maoni yako kwenye Instagram yetu, YouTube pia hapo, ukicomment, ukisubscribe, ukilike, tuambie hizi drama unaona zitaisha lini, au unahisi nini ambacho kinapelekea mshikaji kuwa anapenda sana drama? Kibongo tunasema anapenda sana kiki, pengine angekuwa ni mbongo tungesema yeye ndio king of kiki hapa Tanzania, kwa sababu kila siku anakuja na story mpya, anagombana na mashabiki, anagombana na watangazaji, anagombana na paparazzi kila siku. Hii ndio lifestyle ya mtu mzima Kanye West. Tuachie comment yako, maoni yako ni yapi hapo? Mimi naitwa Falcon, pia unaweza kunifuata pale Instagram, natumia falconlife_, ukaja tukapiga story kibao kuhusiana na vitu mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, hilo ndio jukumu lako, alafu jukumu langu mimi ni kuletea zile story ambazo zinafanya vizuri. Ladies and gentlemen, boys and girls, for now I'm out.